Hata wangu wa ubani nyongo mkalia hini haba na nyongo figo na mgongo kumkum ya habibi la tanam kijana mtwana mpana mvivu akifahamu namfata mama kindakindaki mama kilakshar, mama kilakshari safi safi sana.
Woyo.
Nimechoka kulala peke yangu, nimechoka kuota ndoto ninabebwa bebwa. Namfuata mama Kilakshari yani nonozoe nonozoe. Mama Kilakshari odi. Jamani atanielewa?
Atakuelewa.
Mama Kilakshari safi sana. Nimepata mapishipishi yake mama Kilakshari. Mwanamke akalie jiko.
Ndio.
Tena sio la mchina wala sio la gesi, akalie jiko la kuni mtoto.
Ndio. Ndio. Oyo.
Awe anachochea chochea vitu, maharage akilukaluka, samaki akipiga vikumbo, maharage akilukaluka, samaki akipiga vikumbo.
Ndio.
Nimesemaje hapo?
Samaki akipiga vikumbo kumbo.
Nimesemaje hapo?
Samaki akipiga vikumbo kumbo.
Tunakwenda tu, lakini mna bukubuku hapo.
Tunazo.
Nahangaika oh, jamani, nahangaika kwa ajili yake.
Nahangaika.
Nahangaika oh, somo, nahangaika kwa ajili yako. Yako ngo chocho, ngo chocho, ngo chocho mama. Ngo chocho, ngo chocho, ngo chocho ngo chocho baba. Ngo chocho jama jama napiga yope. Zege napiga yope. Mwenze napiga yope. Zege napiga yope. Mama Kilaksha! Mama Kilaksha! Wako wa ubani nyongo mkalia hini.
Ndio umekuja na Kigoma?
Mmemwona? Mama Kilakshari mmemwona? Safi! Safi sana. Mmemuona alipotengea tengea? Kilakshari wangu wa ubani, nasema hivi, wambea wote wapo. Kanyaga kanyaga. Kanyaga kanyaga. Kanyaga kanyaga. Baba, nimekuja kulifata jiko langu. Mama Kilakshari, na kuomba chukua kila kilichokuwa chako na tusepe urudi ho. Mwanaume silali na kuwaza wewe. Nimechoka mie, kila siku nikiamka ninafua shuka. Kila siku nikiamka na nikagodoro. Nimechoka kunywa mkojo wangu kama beberu, kutwa kuanika meno tu. Nimekufata wangu kautulize wangu mtima umeuchana chana, ukaona haitoshi tabu naliyofata.
Kwa hiyo hapo katika kunipata koti na Kigoma umenifuata mie?
Nimekufata wangu we.
Wacha we. Hivi umenionaje kwanza sasa hivi?
Agea agea tumse pyari hagea usini utalifanyia nyumbani kwenye fensi.
Umeniona eh? Umeniona kwanza nilivyonawiri?
Nimekuona mama Kilakshari,
Niko sawa sasa hivi na vile nyumbani tofauti kipindi kile na sasa niko vile vile au niko tofauti?
sijakuelewa mke wangu,
Kipindi kile niko kwako na sasa hivi niko kwetu. Niko tofauti au niko vile vile?
upo tofauti.
Nimependeza eh?
Asa hivi umekuwa kama mchicha bwaksi mwali wangu na mvua hii. Shuti umenawili we.
Haya yote kwa sababu nyumbani kwetu hakuna gubu. Upo? Nyumbani kwetu hakuna gubu.
Ndiyo.
Kwako nilikonda nilibaki kama moja kwa sababu ya gubu lako. Upo nyonyo?
Nipo titi.
Ehe. Mwanaume una gubu wewe? Unaondoka nyumbani uachi chakula, uachi pesa. Nahangaika mimi kwa jasho langu ninapata pesa na kuja kupika, ukirudi nyumbani ukikuta chakula bado unaongea. Mwanaume gani? Mwanaume unanuka? Hujui kukoga? Mwanaume gani katika mwanaume mwanaume? Eh? Leo unakuja Kigoma chako cha nikurudie kipi hasa? Eh? Mwanaume hujui kupiga mswaki wewe. Hata kama kweli mshabiki wa Yanga hadi kwenye meno. Ndio unarudia miko mangapi? Aka. Ha, Sahau.
Nasema hivi mama Kiluxury, mwanaume kujiuliza kama kioo, nimebadilika sijabadilika? Nimebadilika sijabadilika? Mwanaume sasa hivi nimerudi enzi zangu za miaka 18, yani kama ndo jiwe naweza kutoatoa matawi. Sasa hivi kila sehemu ukipita hakuna msitu, mwendo wa kumwaga maji tu. Ukicheki hapa kama uwanja wa Taifa mama, kuna nyasi. Ukicheki huko ndo uwanja wa basketi, hautaki vitu vyovyote mama mtu. Nimebadilika mwanaume, rudi nyumbani. Tena nataka nikuibie siri, maana nilikuwa nataka nikufanyie surprise mama Kiluxury. Nimekujengea nyumba, vyumba vitatu, chako kimoja wa ubani nyongo mkali aini. Kuna kijiko kidogo dogo ukipika unasimama na gesi. Hapa pembeni kuna sehemu ya dining room, ukishakupika usilie kwenye sitting room unakaa, alafu unashuka sitting room ya kuchimba mama, usivunje mguu. Nimekuwa vingazi kidogo vistep, unaangalia picha na uitaka. Yani nimebadilika, rudi nyumbani kumenogo mama Kiluxury, safi safi sana. Twende ukanitoe makunyanzi mama, ujue kunikopa na mimi nje kukulipa kwa vijiti. Upo titi?
Nimekuambia sirudi.
Na kuomba urudi.
Sirudi.
Utarudi.
Sirudi.
Unarudi.
Sirudi na sikutaki, unanuka.
Na mimi ninakwambia tena vile vile, sio kama mimi niko sikuvumilii. We mwenyewe nakuvumilia tu. Mwanamke gani upo kama daraja, huku kipande huku kipande, mpaka ungwe ndio watu wapite. Mwanamke gani ukilala unakoroma kama umekunywa supu ya konokono? Mwanamke au mimi namvumilia, mwanamke akilala mate kitanda kizima kama tumegoma. Mwanamke gani? Mwanamke kama na nyota ya punda, ukilala vibaya tu pu, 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 mpaka unakaa kwenye beza ya kitanda, mwisho na kwenye neti. Mwanaume gani? Sina haki ya kumwacha au sina haki? Mimi mwenyewe na kwa taarifa yako nilikuwa ninakutenga tenga tu uje na watoto 9 wa nje ya ndoa. Wewe unasema cha nini? Wenzio wanasema watakiona nini? Ngo ngo chocho ngo chocho ngo chocho mama.
Ngochocho, ngochocho, ngochocho mama.
Ngo ngo chocho ngo chocho ngo chocho mama.
Mwambie we dada.
We dada nakuita mimi kama utaki nenda. Domo lako limejaa mapengo nitakulaje denda?
Dada nakuita mimi kama hutaki nenda, domo lako limejaa mapengo nitakulaje denda. Ngochocho, ngochocho, ngochocho mama. Ngochocho, ngochocho, ngochocho mama.
Hii ngo chocho mnapiga kwa maana gani? Mimi hapa nishakataliwa, mnaona kabisa nimekataliwa, mtu kaingia ndani. Nyinyi ngo chocho ya nini?
Sasa mwenyewe.
Nimeanzisha mwenyewe nini? Kwanza nyinyi mmekuja na nani huko? Mmekuja na hivyo nyinyi mna akili, mmeacha kuwapikia waume zenu huko, mmenifuata mimi mmetwa.
Wewe sio tukampiga roho zetu.
Kwani tulivyotoka huko umesahau?
Unasemaje? Wanja kama mkologo akae mtokee hapa na Betu la National. Sasa ninasema hivi, wewe na wewe na wewe twendeni nyumbani katika vyumba mkakae.
Ah, twende, haina shida, tuondoke.
Wewe nakutanieni nyie.
Tuondoke.
Mke wangu.